Wako nyuma kwa bao moja tayari wanapaswa kufukuza mchezo, si ndio? Hawana kitu kingine chochote wanachokihitaji zaidi ya ushindi, kwa sababu kama wanapata sare that means wako out, si ndio? Kwa hiyo wanahitaji ushindi ambao wa zaidi ya bao moja ili kuhakikisha kwamba angalau wanafuzu kwenda kwenye hatua inayofuata, kitu ambacho naamini pia wa Afrika Kusini wengi pia wanakihitaji. So tunajaribu kuangalia ubora wa Orlando Pirates, alafu tunaangalia na kikosi cha Pablo Franco Martin mwenyewe na ni kwa namna gani ambavyo anaweza akacheza. Kitu cha kwanza nachoweza kuzungumzia ni kwamba Pablo Franco Martin anapaswa kuwa na heshima, kwa maana kumheshimu mpinzani, kujua ubora wa Orlando Pirates, kuwaheshimu na kwenda kwa maana kwamba kujua kwamba kucheza kwa tahadhari na kuishi kwenye plani yake ambayo yeye atakuwa ameipanga. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, tunakuja kwenye team selection. Lazima ujue unatafuta kitu cha aina gani ili ujue unapaswa kuchagua wachezaji wa aina gani. Simba option ya kwanza au kipaumbele cha kwanza ni kuhakikisha kwamba wanalinda bao lao moja walilonao. Kwa hiyo option ya kwanza ni kuzuia. Wahakikisha wanazuia vizuri, kwa maana kama watazuia dakika 90 vizuri na mchezo ukaisha hivyo, that means wana qualify pasina kujali wamefunga ama hawajafunga bao lingine, si ndio? Hicho kitu cha kwanza. Kwa hiyo kinachohitajika ni kuhakikisha wanaimarisha eneo la ulinzi, lakini na wanalinda vipi, wanaliimarisha vipi eneo la ulinzi. Kitu cha kwanza tumesemea selection. Kwangu mimi naona kwamba approach anayopaswa kwenda nayo ni either acheze na mabeki watatu. Kitu cha kwanza, acheze na mabeki watatu, kwa sababu unapocheza na mabeki watatu Pasco kwani hajasafiri na team?
Wawa hata kuwepo eh? Atakuwepo kwenye game?
Not sure kuhusiana na hilo, lakini hatakuwepo.
Yeah. Ah, tuendelee.
Na unaona, kwa hiyo ninachokiona ni kwamba anapaswa kucheza na mabeki watatu, ambapo najua kwenye disposal tayari Onyango amerejea, si ndio?
Mabeki watatu. Onyango anarejea.
Yes, amerejea. Kwa hiyo lakini pia wanaye Inonga Baka yupo at disposal kwa ajili ya kutumika, lakini pia kwangu mimi ningelipendelea zaidi kumuona Pascal Wawa kama atakuwa yupo kwenye selection, lakini kama hatakuwepo sio vibaya, kwa sababu pia mtu kama Kennedy Juma ni aina ya mchezaji ambaye ni kijana, ana nguvu, si ndio? Anakaba vizuri. Unaweza kusema labda pengine uwepo umiliki wake mpira mguuni unaweza kuwa sio mzuri sana, lakini unapokuwa unacheza na mabeki watatu, that means kwamba inakutengenezea mazingira ya wewe kuwa na option nyingi za wapi upeleke mpira unapokuwa mpira na mguuni, hata kama ukiwa sio pasa mzuri.
Mazingira.
Kwa hiyo ninachokiona ukiwa na mabeki watatu chini, lakini pia wingbacks ina maana una Shomari Kapombe, una Mohamed Shabalala, alafu katikati natarajia aende na more defensive minded players, kwa maana Tadeo Lwanga, Jonas Mkude, lakini na kombo ya Sadio Kanouté ambaye pia anaweza kuoperate kama box to box, lakini ni mzuri kuzuia. Kwa nini nazungumza hivi? Kwamba hawa Orlando Pirates ambao tunazungumza ni wazuri sana kuchezea mpira na mashambulizi yao mengi yanatengenezwa katikati kabla ya kwenda kutengeneza athari nyingi pembeni, kwamba mipango yao inaanzia katikati, alafu unaona kasi walionao wachezaji wa pembeni, ile tu ni finishing ya kile ambacho unakuta kimetengenezwa kuendelea kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo kama unakuwa na midfield ambao itawanyima kucheza na kujenga mashambulizi kutokea katikati ya uwanja, that means athari za wachezaji kama kina Shadu Bandile pembeni, wakina Dion Hotto pembeni, si ndio?